Karibu sana katika channel yetu, natumai mzima wa afya. Hapa nimekuja kuelekeza ni jinsi gani unatengeneza pesa katika platform hii ambayo inaitwa OWNL Games. Hapa utaenda kutengeneza kipato kila siku kwa kucheza game. Sasa ukishaingia katika application hii, sehemu ambako ameandika Big Time, hapa sehemu chini ambako ameandika Why Play Anything Is, hapa utaenda kutengeneza pesa, jinsi gani ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo unatakiwa kukliki hiyo sehemu ili mradi uweze kufahamu ni jinsi gani unatengeneza pesa. Kwa hiyo ukisha kliki moja kwa moja utaenda katika upande huo ambako unaweza ukaweka account. Kwa hiyo kuna ku connect with Facebook, kuna ku sign up with email. Kwa hiyo utasaini kupitia email ambako ni hapa chini. Mara nyingi huwaga napendaga kusign kupitia email, japokuwa Facebook sio kazi, lakini nasaini kupitia email. So nikishamaliza kukliki sehemu hiyo, nikishamaliza kugusa sehemu hiyo, basi natakiwa niweke jina na niweke username. Yaani niweke jina langu kamili na niweke username ambao unaweza kusema nickname. So kwa hiyo nitaenda kujaza katika sehemu hizo hapo. Lazima nielekeze kwa ishara kwa sababu kuna watu tofauti tofauti wanaangalia hizi video na video hii itawanufaisha kwa watu tofauti tofauti pia. Kwa hiyo utaandika hapo Ramadhani. Ukishaandika Ramadhani, basi utaandika jina lako na pia utaandika hilo jina la utani ambalo tunaita nickname. Kwa hiyo utajaza kama hapo Ramadhani Hamidu, Rahamidu. Kwa hiyo chini nitagusa, nitaandika kwa mfano, nitaandika Rama. Hii ni email, Rahamidu OG, lakini pia password nitagusa 1 2 3 4 5 6. Ni password zangu za mtandao ambazo napenda kutumia kwa kuonyesha watu mifano. Kwa hiyo pia unaweza kuona ukazichanganya ili mradi ziwe secure zaidi. Iwe tiba. Kwa hiyo hapo utachagua siku ambayo uliozaliwa. Kwa hiyo mimi nitaenda kutafuta siku ambayo niliozaliwa. Okay. Nitatafuta siku ambayo niliozaliwa ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1995. Ni hapa Septemba. Nitaenda kutafuta mwaka. Sehemu hii wakati nagusa hapa ndio maana kidogo nachelewa hapa, inabidi yani ukinanilio afu na kama unasukuma kwa unashikilia afu unasukuma, unashikilia afu unasukuma. Sasa hapa kama hapo jinsi unavyoona hapa nimepita kidogo. Okay, hapo nimezidisha kupita, kwa hiyo nitarudi juu na kuweza kutafuta huu mwaka. Mwaka ni huu hapa. Kwa hiyo nita click. Nikisha click itakuwa tayari nimeconfirm na kwenda kufungua account. So baada ya hapa kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuanza kucheza game. Kwa hiyo wataanza kunipa maofa yao kama jinsi unavyoona. Kwa hiyo nita click hapa niweze kupata offer, nita click next. Nitaweza kupata offer. Na hapa utaweza kupata coin hizi currency, current. Kwa hiyo nitagusa next, nimeweza kupata hizo current 3000. So hizi zikitimia, ngoja tutaenda kuangalia mbele. Kwa hapo nitaenda kwenye sehemu ya kuchagua niweze kuplay. Ni sehemu gani ambayo naweza nika play. Hii inazunguka tu, haina tatizo yoyote. Kwa hiyo nitagusa hii kutoka ya chini ya juu inayofuata ya pili. Kwa nitaclick na kuanza kwenda kucheza hiyo game. So nikishafika hapa basi nitaangalia. Kwa hiyo nitaenda kugusa sehemu hii ambako kuna alama ya kuplay. Alama hii nadhani kwa watu ambao wanafahamu ni alama ya kuplay kitu, iwe music, kitu chochote ukigusa hapo maana yake ni kuplay. So nitaenda kuclick hiyo sehemu ambayo nimeonyesha ili mradi niweze kwenda kuplay kucheza. Nikishaanza kucheza hapa kidogo hapo wananiambia ninaweza hapa, inabidi nipate maelezo jinsi gani ya kucheza. Okay. Hapa wananiambia kwamba niguse upande wa kushoto. Kwa hiyo nitagusa upande wa kushoto ili maji kiende kushoto, na huku nigusa upande wa kushoto ina maana kinaenda kushoto. Kwa hiyo hapa nimekosa. So kwa hiyo inabidi niwe sharp kidogo ili mradi niweze kucheza vizuri na niweze kutengeneza kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo nikiangalia dashboard yangu hapo nimetengeneza coin chache sana kama jinsi unavyoona. Kwa hiyo Unatakiwa utengeneze coin nyingi ili mradi uweze ku withdraw pesa. Na nataka tu nikwambie kitu kimoja kwamba hizi platform wanapata fedha. Kwa hiyo nitarudi home kwanza, wanapata fedha kwa niaba ya kutangaza matangazo yao. Kwa hiyo wanapotangaza matangazo yao wanahakikisha kile kiasi ambacho watachokupa wewe kinatokana na matangazo yao. Kwa hiyo kama wanapata shilingi 100,000 katika matangazo yao, basi shilingi 10,000 inaenda kwa wale watu ambao wanawatangazeni, wale watu ambao wanacheza game. Kwa hiyo hicho kitu nadhani unatakiwa ukielewe. So kwa hiyo hadi kuja kucheza na kupata fedha inahitajika muda kidogo, ucheze utulie. Ya, ucheze utulie ndio uweze kupata fedha. Kwa hiyo nitaingia sehemu ya withdraw ambako ni hapa chini kabisa, ambapo kuna alama hivi hivi, ukiacha hii mzunguko kuna hii hapa chini kwenye hii alama kama ya kikasha fulani hivi. Kikasha fulani. Kwa nita click hapo, hapo ndo utaweza kwenda ku withdraw. Sina kiasi chochote ambacho nilichoingiza. Na malipo pia ninatakiwa nipokee kupitia PayPal. Kwa hiyo hapo utaweza ku withdraw watu kupitia PayPal. Na hapa watanielekeza inabidi niwe na coin ngapi? Inabidi niwe na coin 10,000 ndipo nipate 0.1. Kwa hiyo 0.10. Kwa hiyo nikiwa na coin 100,000 ndipo napata $1, na mimi nina coin 3,000. Kwa hiyo hata wewe unacheza basi inabidi ufike coin 1,000 ndipo upate $1 na kuweza ku withdraw. Nadhani hapo utakuwa tumeelewana jinsi gani unaweza kutengeneza fedha. Kwa hiyo inabidi ukubali matokeo, na mimi sija withdraw, nimekuja kufanyia review site hii jinsi gani unaweza kutengeneza pesa, na sijaitumia, sijawahi ku withdraw. So nimekuja kufanyia review ni jinsi gani unaweza kutengeneza pesa katika platform hii. Mara nyingi waga napendaga kuongea ukweli halisi ambao niko na kusudi baadaye tusije a o e a ya. Kwa hiyo ndio hivyo, nimekuja kuonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza pesa katika hii platform. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, comment, kushare.